Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wakati kilio cha visumbufu vya mazao kikishika kasi kwa wakulima wa mahindi katika kata ya Kimange wilayani Bagamoyo, wito umetolewa kwa mabwana shamba kuwa karibu na wakulima kubaini hatua za awali za visumbufu hivyo na kuvitafutia suluhu. Wito huo umetolewa na mtafiti mkuu wa zao la mahindi wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, Dr. Anord Mushongi alipotembelea katika mashamba ya mahindi kwenye kijiji cha Kimange ambacho wakulima wamelalamikia mahindi yao kushambuliwa na viwavijeshi vamizi. Na hapa mkulima Juma Ngole anaeleza kinachowasibu.
Ngole.
Mm?
Mzaliwa wa kijiji cha jamaa Kimange tu.
Mhm.
Wadudu wanaoshambulia ni sondo na wadudu fulani wadogodogo kama tende hivi ndio wanaoshambulia mahindi. Naona hiyo hakuna kitu chochote tuseme nini. Dawa tunaotumia dawa ipo hii hapa, kiwadudu ni vile vile hawafi. Tumepiga dawa la kiwadudu wenyewe hawafi. Naona dawa yenyewe ipo hapa, kila kitu kipo, ndio tunaotumia hapa. Tumepiga dawa hii mara mbili, lakini vile vile wadudu bado. Naona hiyo hiyo.
Na unasema wadudu wakiingia kwenye mahindi inakuwaje?
Wadudu wanaingia kule kwenye juu ya nani, kwenye tumba lake, wale wanaingia chini kwenye nani hizi nini hizi tumba zile, wanashambulia. Yakifika yale mahindi, kama anafika mahindi makubwa makubwa hivi madogo madogo, wale wanaingia chini mle kwenye hindi, kazi ile punje zile, na kuja kuwa wamekula zile punje zile hawa wadudu. Ndio maana mahindi yanaharibika sana, watu hawapati vizuri kwa sababu ya wadudu wanaingia ndani ya lile hindi lenyewe linotoa punje. Ndio hiyo changamoto, ndio hiyo hiyo.
Ombi lako ni lipi sasa?
Ombi langu nataka dawa tu, sisi letu dawa kupiga kwenye mashamba yetu ya kijiji yetu cha.
Ukubwa wa tatizo hilo unathibitishwa na mwenyekiti wa kijiji cha Kimange Saidi Makumulu, ambaye ameeleza jinsi wakulima wa kijiji hicho wanavyohofia kukosa mahindi kutokana na uvamizi wa wadudu hao waharibifu.
Saidi Bakari Makumulo ni mwenyekiti wa kijiji cha Kimange, wilaya ya Bagamoyo, jimbo la Chalinze, kata ya Kimange hii. Kijiji hiki kinategemea sana kilimo na mazao makuu ya chakula ni mahindi, mihogo pamoja na mtama, japokuwa mtama haulimwi sana. Lakini zao la biashara ni ufuta, huo hasa ndio unalimwa sana, pamoja na zao hilo la mihogo. Lakini changamoto zinazojitokeza hususan kwenye mahindi, kuna mdudu sondo, huyu anasumbua sana, anasumbua kwa kiasi kikubwa. Ukichukulia ni mwaka huu watu wamejitahidi wengine kupambana na wadudu kwa ajili ya kupuliza puliza dawa, lakini mwaka jana imesababisha njaa, janga la njaa, mpaka sasa hivi watu wana njaa kwa sababu ya huyu mdudu sondo, alishambulia sana. Na hata hivyo kwa mwaka leo kuna mashamba mengine yameathirika sana. Sasa kwa yule mwenye uwezo kidogo ndo anadhibiti huyo mdudu, lakini wale ambao uwezo wao mdogo ndio hivyo tunatoka patupu, lakini hasa anasumbua sana. Na wadudu hao wanashambulia mahindi sana. Lakini pia kuna wadudu wanaoshambulia ufuta, zao la ufuta. Pia wapo wadudu hao wanasababisha ufuta unadumaa, haukui, una maua yale yanapukutika wakati mwingine kwa sababu ya kushambuliwa na hao wadudu. Hiyo ndo hali halisi hasa ya kijiji hiki cha Kimange, tunakumbana na changamoto hizo na zipo kwa kiasi kikubwa kabisa.
Na katika ufafanuzi wa jambo hilo, Dr. Mushongi alisema.
Kama jina lake linavyosemekana, kiwavijeshi vamizi, anakula pamoja na mahindi, lakini anaweza kala mimea ya jamii nyingine zaidi ya mimea ya jamii 100. Kwa hiyo ni mdudu ambaye hata ukidhibiti kwenye mahindi, lakini bado anaweza kaenda kwenye zao lingine ambalo ni mwafaka kwake kwa kuweza kula na kuweza kuishi na kuweza kuzaliana na kuweza kuishi. Kwa hiyo swala la mdudu ile hapa ni swala mtambuka. Swala mtambuka kwamba linagusa kilimo, itagusa hata maliasili kwa sababu hata malisho, kwa sababu itakula hata huko mazao nini, malisho ya mifugo na nini. Kwa hiyo ni swala mtambuka. Lakini vile vile ni swala mtambuka kwa sababu gani? Kwa sababu hata dawa zinazotumika hizi nyingi, tunasema dawa ndio solution. Lakini bado dawa sio suluhu kwanza. Dawa inakuja kama suluhu ya mwisho pale Hatua nyingine za kudhibiti tatizo mashambani zinapokuwa zimeshindikana. Kwa hiyo ningependa kushauri hata wakulima tusikimbilie kwanza dawa. Dawa imekuwa ni yani ndo kama ndo mwarobaini, bado. Cha kutakiwa kwamba ni mkulima kwanza azingatie kanuni bora za kilimo cha mahindi akishirikiana na bwana shamba, na bwana shamba ndiye rafiki wa karibu wa mkulima wa kwanza kabisa. Kwa sisi tutegemea taarifa kama hizi hapa tuzipate kwa bwana shamba. Tunatuletea taarifa kwa sababu tunafanya kazi kwa mnyororo wa kuunganisha. Tufanyeje? Na mwongozo wenyewe unayo vipengele mbalimbali kwamba ni nini ambacho kimeshafanyika tangu mdudu amekuja na hatua zinaendelea katika utekelezaji, lakini vile vile na ni nini ambacho tunakifanya katika mkulima mmoja mmoja au wakulima katika umoja ujumla wao na kama jamii kwa ujumla. Kwa hiyo yote hayo tumejaribu kuyatekeleza. Na lingine ambalo kwa sababu mpaka ifike hatua kwamba labda tumeona kwamba dawa au viuatilifu au sumu ya mazao mashambani tunaonekana kwamba sasa ni yani ndo mwarobaini, ndo yani ndo silaha pekee tuliyokuwa nayo. Kuna mamlaka chini ya Wizara ya Kilimo inaitwa mamlaka ya afya ya mimea, na wakulima wenyewe kupitia kwa mabwana shamba wao ambao ni viongozi wao, ndio wasimamizi wao, ndio wataalamu wao, kupitia kwenye halmashauri husika wanaripoti huko kwenye hiyo mamlaka. Mamlaka wanawaletea kiasi cha dawa cha mahitaji ambacho wanakihitaji.
Kwa upande wake, mratibu wa utafiti na ubunifu TARI, Meshak Makenge, ameelezea kazi zinazofanywa na taasisi hiyo katika kuhakikisha matumizi ya teknolojia yanaleta tija kwenye zao la mahindi.
Teknolojia ya mbegu bora, lakini tumekuwa tukigundua nafasi nzuri kwa ajili ya kupanda, na kwenye zao hili la mahindi tumegundua kwamba mbegu ambazo tumekuwa nazo ambazo ni teknolojia bora, una uwezo wa kupata kwenye chavua huru, una uwezo wa kupata tani 8 mpaka tani 9 kwa haya mazao ukitumia nafasi ambazo zinatakiwa, na ukiwa na nafasi, ukitumia nafasi ambazo zinazotakiwa, shamba lako la hekta moja utakuwa na mimea 44,444 na gunzi moja la mahindi linakuwa na mistari 14, lakini punje zake zinakuwa.
Amar Masimba, Mwananchi Digital.